Ndoa. Miili 29 imefukuliwa leo vichakani Shakahola huko Kilifi, ikiwa idadi kubwa zaidi ya wafu kufukuliwa kwa siku moja tangu kuanzia kwa shughuli ya kufukua fukua. Idadi jumla ya wafu waliofukuliwa sasa imegonga 179, huku idadi ya watu ambao wameripotiwa kupotea eneo hilo ikifika 609. Mwanahabari wetu Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Ni zaidi ya wiki mbili tangu kuanza kwa shughuli ya kufukua miili ya wafu wa dhehebu la Kasisi Paul Mackenzie. Miili zaidi imepatikana leo katika makaburi ya halaiki, idadi ya wafu ikitazamiwa kuongezeka.
Today, they have been able to exhume 29 bodies. The arrests still remain at 25. Those that have been rescued remain 72. Those that have been reunited with their families remain at 14. DNA samples 93.
Maafisa wa usalama wanasema watu 609 wameripotiwa kutoweka na inakisiwa huenda wengi wao wakawa wafu miongoni mwa washirika wa mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie.
Wanachopigana nacho hamkijui na kitawaramba tu.
Hata hivyo, operesheni ya kuwasaka manusura bado inaendelea. Maafisa wamezama maeneo ya mbali ya ranchi ya Chakama ambamo inaaminika baadhi yao wamehamishwa ili mradi wakamilishe mfungo huo wa hadi kufa.
We've not been able to rescue any person, but our teams have gone further. They are still inside, and we expect them back towards midnight because they have extended the search and the area they have covered today is deeper, deeper inside. So the search is on. We expect the teams maybe from midnight coming back. The
Cha kutamausha zaidi ni kwamba watoto wote walioletwa eneo hilo walikufa na sasa ni wanaume na wanawake ndio wamesalia. Ufukuzi utaendelea Jumamosi, shughuli zima ikifanyika karibu na boma la Mackenzie. Miili ya leo ilipatikana karibu na boma la Mackenzie, ikiaminika kwamba ni maeneo ambayo maziko yalianza, huku ikiwa idadi kubwa zaidi ya wafu kupatikana tangu zoezi hili kuanza. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.